Wakamweka kitanda, wakamweka hapa nje. Wakati wameweka hapa nje, hata mimi nilikuwa nafaa nguo ndani ya nyumba. Nikafaa nguo nikamaliza. Sasa hiyo tunamubeba kuelekea njiani na gari ilikuwa hapo hapo njiani. Tukamweka hiyo gari, tukapanda watu karibu nne, tukaenda mpaka Hema. Kufika Hema huko ndio tukamweka huko. Hiyo gari tena ikatusindikiza ikatuachia mgonjwa huko. Mgonjwa tukapanda pikipiki. Pikipiki hiyo ikaleta sisi, ikawajia sisi pande hii, halafu tukafika kwa nyumba hapa. Sasa tangu siku hiyo ndio hata sasa ndio tunavumilia, tunaanza mchango yake ya kufanya nini? Kuandika pesa ya Kenyoro, tuone hiyo pesa itapatikana, tuchanganye nyingine tuende kumtoa, halafu tukuje kumsika. Aliongea na yeye, school fees ndio ilikuwa bado pesa ilikuwa imekuwa kidogo, lakini akaanza akamwambia tafuta hiyo pesa, wacha nitafute pesa na ile utapata kama unafanya hiyo kazi tuchanganye niende kukutolea kwa shule. Sasa ndio hiyo mambo sijui ndio alistuka, alikaa kama mtu anastuka. Sasa siku hiyo ndio aliambiwa hiyo maneno, kaona kama alikasirika.
No. Alikuwa
Aende shule, atakuja aenda shule kesho yake. Sasa kama huyu vile ameenda leo, utakuja enda pesa, hata mama alikuwa amepata pesa nyingine. Kamwambia sasa nitakuwekea pesa muende na nyinyi yote kwa shule. Sasa mpaka wakati huo ndio tumeweka yeye mochari. Sasa sisi tunavumilia hapa, tunaongojea sasa maneno yake ndio tunapanga mazishi leo siku ya leo.
Yeye alikuwa anaingia form 2, kuna alifanya form 1 hiyo next year. Sasa pesa ikashindikana, akakaa nje. Wakaona tena sasa vile huyo kijana alikaa nje, akaanza kufanya kazi ya mjengo ili aone kama atapata pesa tena arudi kulipa shule aendelee na masomo. Yeye hakukuwa anataka kuenda mjengo, lakini sasa ni vile alifinyika, akaona wacha tu nifanye nipate pesa ya kufanya nini, ya kuchukua shule niendelee na masomo yangu.